Mo, uko vizuri?
Kwanza naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers and Promotion. Ni taasisi ambayo inahusika na influencers, watu maarufu ambao wana ushawishi kwenye michezo nchini.
Ndio.
Makamu wangu mwenyekiti ni Nabii Meja, katibu ni Mzee wa Saruti, iko pamoja na Godianga kwenye eneo la ukatibu, lakini msemaji wetu ni GB 64. Kwa hiyo nipende pia niwatambulishe rasmi kwamba GB 64 atakuwa ndo msemaji wa Tanzania Sports Influencers. Kwa waandishi wa habari, mimi kama mwenyekiti nimewatambulisha kwenu, naombeni mumpe ushirikiano atakapokuwa anakuja kuwapa habari zetu zinazohusiana na taasisi yetu. Mimi kama mwenyekiti kwa mamlaka ambayo nayo leo, kikao mkutano mkuu wa leo umeadhimia au umempitisha GB 64 kuwa ni msemaji wa taasisi yetu kubwa hii ya Tanzania Sports Influencers. Kwa hiyo yes, huyu GB 64 waandishi wa habari mtakapomuona popote pale mumpe ushirikiano.
Semaji lipo kwa semaji.
Mkutano mkuu wa Tanzania Sports Influencers uliokaa leo tarehe 18 majira saa 6 mchana umeadhimia kumpitisha GB 64 kama msemaji mkuu wa taasisi yetu ya Tanzania Sports Influencers. Mimi kama mwenyekiti kwa mamlaka ambayo nayo nimtambulishe kwenu waandishi wa habari, vyombo vya habari na wadau mbalimbali, serikali na wadau wengine.
Ndio.
Atakapokuwa anakuja kwenu, nataka kumpa ushirikiano, mumpe ushirikiano kwa sababu ni kijana ambaye tumempitisha kihalali na kazi zake atafanya chini ya mwamvuli wa Tanzania Sports Influencers. Kaka, karibu sana.
Asante sana. Mimi nashukuru mwenyekiti wangu na washukuru wanachama wote wa influencer wa Tanzania Promotion kwa kunipa dhamana hii, na uhakika nitaifanyia kazi na nitakuwa mwaminifu kwenu. Kwa hiyo ninawashukuru, mnipokee watu wote, wadau wote wa michezo, wadau wote wa mpira, tuko pamoja.
Asante sana. Kaendelee na majukumu.
Asante sana.
Sawa, kaendelee.
Haya, inshallah.
Yes, kwa hiyo tuna jukumu kubwa. Tuna mashabiki dabi, ni dabi ya mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga utakaochezwa siku ya Jumapili pale KMC majira saa 10.
Ndio.
Ni rai yangu kama mwenyekiti niwaombe mashabiki wote wa mpira nchini Tanzania wa vilabu vyote waje watusapoti, waje waone influencers wao wa soka wakichuana. Ni mchezo wa dabi wa mashabiki Simba na Yanga.
Ndio.
Dr. Mohamed Hamisi atakuwepo kwenye uzi, mtazima namba 9, mshambuliaji hatari kabisa ambaye sicheki na nyavu, nyavu zikiniona zinatetemeka zenyewe.
Ndio.
Unaona nzuri. Lakini pia atakuwepo washambuliaji wachezaji kama wakina Mzaramo, Pasi Milioni, kina Kisugu, kina GB, wote tutakuwepo siku hiyo. Na waomba vyombo vya habari, waandishi wa habari mtusapoti kuhabarisha umma kwamba Jumapili nchini Tanzania tuna tukio kubwa sana la kimichezo inaitwa dabi ya mashabiki, ambayo semaji Ahmed Ally atakuwa ni sehemu ya mchezo huo, atakuwa kwenye benchi la ufundi.
Ndio. Eh.
Ali Kamwe atakuwa ni benchi la ufundi kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa vilabu vyote Simba na Yanga, nichukue nafasi hii kuwaalika kama mwenyekiti wa taasisi hii kuja kutuunga mkono ili mchezo wa mpira wa miguu hasa utani wa Simba na Yanga, utani wetu wa jadi uendelee kuenziwa kwa mema na sio kwa mabaya.
Eh.
Kumbuka michezo ni ajira, michezo imeweza kuitambulisha Tanzania, taifa letu Tanzania kutambulika kimataifa ndani na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tunaendelea kuienzi michezo na kila mmoja aliyoko Tanzania na nje ya Tanzania aone Tanzania ni sehemu salama ambako watu wanapenda michezo na sisi kazi yetu ni kuinfluence michezo.
Ndio. Mzee wa zandani kabisa. Simba hawana mwalimu mkuu mpaka hivi sasa, uongozi bado unaendelea kuyachakata majina mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya walimu ambao wanahusishwa na timu yenu. Kulikuwa kuna mwalimu wa Stellenbosch alikuwa anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hivi karibuni jina la Romain Folz nao likawa linahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa Miguel Gamondi wa Singida ambaye ndio kocha mkuu wa timu yetu ya taifa ya Tanzania ameonekana kule na Savi, kocha wa Simba kwa upande wa fitness. Wanaonekana watu umeweza kwa huzuni kuunganisha doti kwa pengine Gamondi anaweza kwenda Simba. Dr. Mo Zandani, unahisi Simba inahitaji mwalimu mwenye falsafa gani zaidi? Wewe ni shabiki lakini pia unaujua mpira.
Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, shabiki dakidaki wa klabu ya Simba, lakini pia mwanachama, lakini pia mwenyekiti wa influencer, niseme tu Simba tunahitaji kocha ambaye mwenye maono makubwa sana, kocha mwenye dream kubwa, kocha wa kuja kuchukua vikombe ndani ya klabu ya Simba, kocha wa kuja kutuletea mataji ambayo tumeyapoteza ndani ya misimu minne, miaka minne hatuna taji hata moja. Kocha ambaye atakuja kuendeleza ubora wa Simba kimataifa Ulipoishia msimu uliopita kwenye fainali ya Kafu ambayo tulicheza dhidi ya RS Berkane pale Zanzibar, tukatoa sare ya 1-1, wao wakachukua ubingwa kwa aggregate ya 2 magoli 3-1, unanielewa? Kwa hiyo niseme tu ni kocha tunamhitaji, ni kocha wa viwango anaojua mpira wa Tanzania, falsafa mpira wa nchi hii, anayejua ligi kuu ya Tanzania ni ligi ya aina gani, kwa sababu ni very competitive league. Ni ligi namba 5 sasa hivi kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo unategemea tupate kocha ambaye anakuja kwenye weight kubwa. Kwesi Appiah, kocha wa Sudani, ni mmoja wa makocha ambao wametuma CV ndani ya klabu ya Simba na wana nafasi kubwa sana ya kuweza katika zile top 5, walioingia top 5.
Ndio.
Jina la kocha Kwesi Appiah, Mgana huyu ambaye alikuwa pia ni mkurugenzi wa ufundi katika shirikisho la soka pale nchini Ghana, ameingia kwa nafasi kubwa sana ya kuwania kuwa kocha wa klabu ya Simba. Lakini Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao wameomba kibarua Simba, na mimi nimeshuhudia kwa vyanzo vyangu nimeona. Lakini pia kocha wa Stellenbosch ni miongoni mwa makocha, lakini pia kocha aliyewahi kufundisha National Ahly amesha National Ahly, yule ambaye anaitwa nani? Amenitoka jina lake limenitoka kidogo.
Ndio.
Lakini nitashare na wewe, unaweza ukashare hata kwenye maandishi. Ni kwamba alishawahi kufundisha, unakumbuka kocha ambaye tulitoa naye draw hapa Benjamin Mkapa kwenye AFL ya 2-2, then kule tukaenda tukatoa naye wakatufunga 2, tukafunga 2-1.
Ndio. Ndio. 2-1.
Yes, huyo kocha anaweza akatua klabu ya Simba sababu naye pia ametuma maombi.
Ndio.
Lakini Miguel Angel Gamondi ni mmoja wa makocha ambao pia wameingia top 2. Wako top 2 kwamba kwa sababu wanaijua Tanzania, wanaojua mpira wa Tanzania. So far ndio national team coach wa Tanzania Taifa Stars, yupo kule nchini Morocco kwa ajili ya kuinua kikosi. Kwa hiyo katika CV zaidi ya 200 ambazo zimetumwa, nawapa nafasi makocha wanne. Nampa Angel Miguel Gamondi, Kwesi pia ninampa kocha wa yule aliyewahi kuwa kocha wa National Ahly, lakini pia Nasreddine Nabi naye pia ameingia kwenye hiyo top 5.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuseme katika makocha wote hao wakija mmoja wapo, naona ni makocha wazuri ambao wanaweza wakatendea haki klabu ya Simba kwa kubwa ambayo nao wa klabu namba 5 barani Afrika. Ukizingatia tumepoteza michezo miwili ya CAF Champions League kwenye hatua ya group stage. So tunahitaji kushinda michezo iliyobakia ili tuweze kupata nafasi ya kuingia robo finali, na inawezekana kama tutashinda michezo yote minne iliyobakia, maana yake tuna qualify automatically. Is it?
Ndio.
Si ndio? Lakini pia tunahitaji tuchukue NBC Premier League, ubingwa ambao tumepoteza juzi dhidi ya Azam bao 2-0. Kwa hiyo niseme tu kocha anatakiwa kuja ajue pressure mashabiki iliyopo, ajue kubwa wa Simba, lakini ajue soka Tanzania inahitaji nini. Huyo ndio kocha ambaye Simba anahitaji.
Ukiachana na Miguel Gamondi na Nabi ambao umewataja hapa, kuna vitu ambavyo umevitaja kujua falsafa na vitu ambavyo Simba inahitaji kwa hivi sasa. Nani ambaye akija unaona anaweza kufanikisha hivyo vitu, mwenye falsafa hiyo ambayo mnahitaji nyinyi?
Mimi naona Angel Miguel Gamondi ni kocha mzuri.
Unahisi ataifikisha Simba katika mafanikio?
Ni kocha mzuri kwa sababu anaijua Tanzania. Anajua ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kocha mzuri, lakini pia hata yule kocha ambaye ishafundisha National Ahly, ingawa haijui Bongo, lakini ni pia kocha mzuri. Hata Kwesi Appiah, unajua Kwesi Appiah ni mzuri sana. Ashakuwa football director wa chama cha mpira wa miguu pale nchini Ghana. Lakini mimi kwangu kiniletea Angel Gamondi sawa. Yes.
Kuna hawa wachezaji wawili ambao wamepata hii adhabu, Alassane Kante pamoja na Jonathan Sowah, ambao Kante pia ana adhabu kimataifa. Simba inaenda kuathirika kwa kiasi gani?
Alassane Maodo Kante, center midfielder wa klabu ya Simba, ni mchezaji mzuri, lakini nafasi yake inaweza kuwa replaced. Anaweza kucheza Nabi Kamara akipia na Yusuf Kagoma, no problem. Lakini mchezaji kama Jonathan Sowah ni mchezaji hatari ambaye tunamtegemea. Replacement yake kuwepo kwa Selemani Mwalimu, kuwepo kwa Steven Desse Mukwala, bado ni wachezaji wazuri wanaweza kutupa matokeo, lakini nilitamani aendelee kuwepo. Michezo mitano ni mingi sana, lakini kamati ya masaa 72 haijatutendea haki kwa sababu kuna mchezaji Diarra alifanya faulu ambayo ni mbaya zaidi uwanjani, kama mliiona ile mechi. Alimfanyia madhambi mtu kwa makusudi. Ilikuwa ni mechi dhidi ya, ilikuwa ni Yanga dhidi ya nani? Ilichezwa KMC, nakumbuka mechi. Ilikuwa Yanga na Mtibwa. Didier Diarra ameshadaka mpira akaenda kumpiga kiwiko mshambuliaji wa Mtibwa. Ilikuwa ni straight red card na ilikuwa ni kufungiwa mechi 5 kama alivyofungiwa watu wengine.
Kwa hiyo kama umeweza kumpa adhabu Jonathan Sowah, kwa nini adhabu ya Didier Diarra hawajaweza kutizama? Maanake kamati ya masaa 72 iende jiridhishe pia tukio ambalo alifanya Didier Diarra, waone kama inafaa kuwa na adhabu, kwa sababu wasiishie tu kwa kuadhibu wachezaji wa Simba na kama Jonathan Sowah, lakini pia waishie wasio double standard, wa balance